Hao ni watu watano ambao unawahitaji kabla ya kuanza biashara yako. Wa kwanza, unahitaji kuwa na mtu ambaye ni mtaalamu wa biashara, aidha ni expert kama mtaalamu au ni mtu ambaye tayari ni mfanyabiashara, ipo kwenye biashara husika anaoifanya. Hii itakusaidia kujua upana mkubwa kuhusiana na biashara. Biashara sio tu kuuza na kununua. Biashara ni mlolongo mzima ambao unaanzia moja, kwenye selection ama kuchagua service ama huduma ya kufanya. Pili, kujua audience ambayo unaenda kuihudumia. Tatu, kwenye kufikisha ujumbe husika kwa watumiaji wa product ama service. Nne, namna gani ya kuweza kujua ni marketing ipi strategy itakufaa kwenye huduma yako kutokana na nature ya huduma na nature ya product. Alafu tano, tunasema ni delivery, namna gani mteja anapata huduma yako. Alafu sita ya mwisho, namna gani unaweza ku maintain performance na consistency kwenye biashara yako. Cha pili, unahitaji mtaalamu wa branding. Tunasema ili uweze kuuza lazima umwaminishe mtu uwe ni mtu sahihi kwake kununua kwako. Mtu sahihi kununua kwako tunasema anajengwa na matukio mengi ambayo ameyatengeneza mpaka mtu kufikia kumwamini. Hayo matukio kuyatengeneza mpaka kufikia kuamini tunaita kutengeneza brand. Brand sio na matangazo au mabango makubwa pana. Brand ni ile namna gani mtu anakuamini, anakuperceive juu ya kitu unachokifanya. So bila kuwa na branding ni ngumu kufanya mauzo. Cha tatu, mhasibu ama mtoa huduma wa TRA. Lazima ujue namna gani finance zako zinajengwa vipi, namna gani unaweza kutengeneza bajeti za biashara, namna gani unaweza kuhakikisha unadai kodi, namna gani unapata taarifa na elimu kamili juu ya masuala ya kodi. La sivyo utakuwa unatumia nguvu kubwa na hela yote unayomalizia kwenye kulipa kodi na ukaanza kujilaumu na kusema biashara ni ngumu. Cha nne, unahitaji mtu wa kukushika mkono. Yaani mtu wa kukushika mkono ni kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kujitengeneza mwenyewe, lazima awe na watu ambao wataweza kumshika mkono. Aidha itakuwa ni team. Pili, inaweza kawa ni mtu ambaye tayari anafahamu ABC za njia ambayo unatakiwa kupita. Huyo mtu wa kukusupport ni kitu cha muhimu sana kwenye biashara yako. Usianze tu kibubububu. Angalia mtu anaongelea biashara, tengeneza mahusiano naye, kaa karibu, atakusaidia na kushika mkono kutoka level moja kwenda level nyingine. Hata mimi hapo unaniona sijajiumba, nimetoka sehemu moja kwenda nyingine kwa sababu nimekuwa na karibu na watu ambao ni mamasta kwenye ulimwengu huu wa sheria pamoja na ulimwengu wa kibiashara. Cha mwisho ni mteja wako wa kwanza. Haya yote tunaweza kuyaongea tukayamaliza yote, lakini kama huna mteja wako wa kwanza, wewe imekukosti, imekula kwako. Ndio maana sasa nimekuandalia course maalum ambayo ni ebook pamoja na video course inaitwa Wateja 100 wa Kwanza, Mwongozo wa Mwanzo kwa Ukuaji. Hii imeelezea hivi vitu vyote vitano vizuri kinaga ubaga, lakini vile vile ina malengo namna gani ya kuweza kutengeneza wateja wako 100 wa kwanza kwenye biashara yako. Biashara iwe ni ndogo, iwe ni kubwa, iwe ni ya kati, ukipata course hii umemaliza swala la kupata wateja 100 wa kwanza. Kama ni moja kati ya hawa, comment neno link hapo chini, nitakufuata DM na kupatia course yako, video course pamoja na ebook ambayo unaweza kujisomea vizuri na kuweza kupata wateja wako 100 wa kwanza kwenye biashara yako.